Hii ni Nandy Festival 2021 na leo tuko Mwanza kwa ajili ya kufanya show siku ya Ijumaa. Kama unavyoona wasanii wameshafika na tumeshawapokea wasanii na sasa hivi wanaelekea hotelini kwenda kupumzika kwa ajili ya show. Na kama unavyojua waandishi tulifika jana na nini, so leo tuko airport kuwachukua wasanii alafu kwenda nao hotelini kwenda kupumzika kabla ya show. Mimi naamini Mwanza watapata kitu kikubwa sana kwa sababu kuna orodha kubwa ya wasanii, kuna Fid Q, kuna Joh Makini, kuna Young Lunya, kuna Nandy mwenyewe, kuna The Baddest, alafu kuna wasanii wengi sana ambao watakuwepo kwenye hii show. Sharo sana, mimi ni Elmando, nyuma ya kamera yuko Brai au Abra 255. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata dondoo zote ambazo zinatoka hapa kwenye Nandy Festival 2021. Aka naenda wapi Nandy?
Ngoja tusubiri kwanza apate mapokezi. Nandy, Nandy, Nandy.
Ya mambo, niko poa sana.
Uko poa? Pole na safari bwana.
Asante sana.
Ehe, wakazi wa Mwanza wanakusubiri.
Yaani niongee nini kingine? Tumeshafika Mwanza timu nzima. Timu nyingine nayo ilishatangulia imeshafika Mwanza. Tuko hapa watu wa Mwanza, kesho mapema sana.
Okay. Baada ya Kigoma tumefanya vizuri sana. Nini ambacho tunaweza kaahidi wana Mwanza kuhakikisha kwamba wanapata labda package kubwa zaidi ya Kigoma?
Sisi kila show inavyoenda na kwenda, package lazima iwe kubwa zaidi ya hivi. Tumeandaa show kubwa, activities za kutosha. Yaani ninavyosema kwamba mtu asimiss, asimiss kweli.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi niliulizwa kwa nini hawajafanya uwanjani kama walivyofanya mikoa mingine, wakaamua kufanya kwenye parking ya pale Roxy Mall.
Ile parking ni kama uwanja.
Pakubwa.
Sana.
Patajaa.
Sana.
Nadhani kwamba kweli wana Mwanza pia ni Mwanza ni jiji la burudani unajua.
Of course ushasema jiji la burudani, sasa hapo wanategemea nini?
Yeah, naona kama package kidogo itakuwa uwanja utakuwa mdogo.
Ule uwanja ni mkubwa sana. Una makadirio unaingia watu kama 10,000 na kitu. Na sisi tuna target yetu. Umenielewa? Ikipitiliza kama Kigoma tukabaki nje basi tutaomba msamaha.
Okay. Kuna kingine watu wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na VIP.
Lakini ya.
Kuna watu ambao wao hawawezi kuvibe kule kwa watu wengi na nini. Kigoma tukuona masuala ya VIP. Vipi kuhusiana na Mwanza?
Mwanza ipo VIP and na ni kwa watu wachache sana kiukweli. And kama yes.
Nandy, maswali bado ni mengi kuhusiana na uchaguzi wa mabinti ama watoto wa kike kuja kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa nini umeamua kumchagua Kendo kuja kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival Mwanza?
Yuko special na ana kipaji, ndio maana tumemchagua kuja kuperform. Lakini pia hili swala niliweke wazi kuhusu swala la watoto wa kike. Tulivuta kidogo kuwaweka watoto wa kike katika Nandy Festival kwa hii mikoa miwili ya mwanzo, kwa sababu Nandy Festival ina siku special watoto wa kike tu, na imekaribia, kwa sababu tukitoka Mwanza tunaenda Dodoma, na Dodoma ni ya wanawake tu.
Okay.
Yeah, alipo mama.
Kama mwaka jana hiyo.
Yeah, of course.
Okay, Nandy.
Kwa hiyo na mwaka jana naikumbuka tu ilipigwa watoto wa kike, lakini kuna baadhi kwenye bendi walichanganyika.
Tanga.
Hii tutashuhudia hata bendi itapigwa wanawake tu, yaani kila kitu itakuwa ni wanawake ama inategemea.
Yaani tunavyosema wanawake, hadi mahost ni wanawake. Yaani kila kitu ni wanawake.
Mpaka waandishi.
Na ukizingatia rais wetu wa sasa hivi ni mwanamke. Hamna mkazi.
Okay, Nandy, Nandy tunataka kufahamu kitu moja. Tunajua tulifungua Kigoma na huu ni mkoa wa pili. Tuambie target, malengo yako yalikuwaje? Kigoma vile tulivyokuwa tunategemea yalifanikiwa, yalizidi au kuna sehemu unaona utarekebisha Mwanza na Dodoma?
Yalizidi. Wengi wenu mliona kiukweli, mimi nilikuwa speechless kutegemea. Unajua kuna matarajio, tunatarajia kwamba tutapata watu na itashona, lakini kuna mapitilizo. Kigoma ilipitiliza, mapenzi yalikuwa ni makubwa sana. Vivyo hivyo Mwanza ni jiji lenye burudani na kila mtu anajua kabisa kwamba Mwanza wanapenda sana burudani. So tunategemea pia wonders hadi leo tena. Yeah.
Sawa basi.
Watu wanasubiria la mwisho hapa video. Walimuona Alikiba Kigoma, right?
Yeah.
Alafu sasa wana Mwanza walitarajia labda King atakuja tena Mwanza, kwenye listi hayupo. Sasa hebu muambie kitu kimoja ambapo kwa nini hayupo na labda surprise gani ambayo ipo kwa ajili yao.
Mimi mikoa ya watu ninapoenda nachukua watu wenye mikoa yao wanikaribishe. Unajua festival ni kitu kikubwa. Huwezi mwacha mtu kama Fid Q, huwezi mwacha mtu kama Koyo, huwezi mwacha mtu kama Nchama, wazaliwa wa hapa. Ndio maana nimewachukua. Vivyo hivyo Kigoma, Alikiba ni mzaliwa wa Kigoma. Ndio maana nilimchukua kama brother, akiwa Baba Levo kama brother, waende wakanikaribishe katika mkoa wao.
Sawa Nandy, jana Gigi alihojiwa na mimi juzi nilimhoji kuhusiana na issue ya Nandy Festival na akaeleza kwa upande wake hana noma na hata kama ukimlipa vizuri atafanya.
Okay. Yeah.
Unamfikiria kwenye show yako ya wanawake hapo Dodoma?
Yeah, haichagui, haibagui. Kila mwanamke ambaye atataka kusupport, kwa sababu sisi tunatamani wawepo wote, lakini yoyote yule ambaye ataapproachiwa Akiwa willing kusupport tutafurahi kwa sababu tuna support pia, tunamsupport rais wetu Mama Samia, na sisi wanawake lazima tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja na mama katika hili.
Hamna kinyongo, yani hamna shida yoyote hasa upande wako.
No, hamna shida.
Umesema kuhusiana na kupeleka mfano Alikiba Kigoma kwa sababu ni kwao. Diamond kwao ni Kigoma, kupata nafasi. Je, ikitokea labda kuna mkoa mwingine mkaona anahitajika, mnaweza mkamuomba au mkamchukua imini aweze kuja kufanya show?
Yeah, inawezekana. Yeah, ni mazungumzo tu. Festival jamani, ndio kwanza tuko mkoa wa pili, mambo ni mengi. Tusubiri.
Nandy pia mkoa wa kwanza Kigoma tulimkosa shemeji yetu Billnass kwa madai kwamba alikuwa na show zake zingine, alikuwa na majukumu mengine ya kikazi, hata mwenyewe pia aliandika.
Nilijua tu.
Vipi Mwanza au bado anatoa na show nyingine? Alafu show zake watu wanasema waoni, ulisema kwamba kuna show labda anafanya sehemu nyingine watu hawajaona.
No, alikuwa na show kweli Arusha and alipost I think, na hiyo sasa hivi tumemkosa kwa sababu ameenda South Africa.
Tugusie kidogo safari yako ya Nigeria, Nandy.
Okay, safari ya Nigeria, very soon nitajua ni kitu gani ambacho kilinipeleka Nigeria. It was a very successful project ambayo nimeenda kuifanya kwa huu mwaka wa 2021. Tusubiri, yes.
Sawa, kapumzike basi.
Asante.
Asante.
Poa.